Ukiwa mzuri na mgumu zaidi kuliko mechi nyingine zilizopita kwao wao, kwa sababu we are here to compete na hatupo ya ujanja ujanja, ila tupo kwa ajili ya mapambano ya dhati kabisa.
Hakuna janja janja. Nugaz huyo ofisa wa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye ametema cheche kuelekea kwenye mchezo siku hii ya leo dhidi ya Tanzania Prisons ambao watakuwa wanawakaribisha hapa kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Na Nugaz vipo vingi ambavyo amevizungumza kwa ajili ya kuweza kuwapa salamu, lakini pia vizuri kuhusiana na wananchi. Mahojiano ya moja kwa moja utasikia hapa kile ambacho ameweza kukizungumza. Young Africans inaingia mchezoni leo kuweza kuwakaribisha Tanzania Prisons ambako toka walivyokutana kwenye michezo yao toka wamekutana kwenye, kwa maana kwamba walivyopanda daraja kwa mwaka 2015 mpaka 2020, nizungumzia yani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2020, toka timu hizi zilivyokutana kwa maana Young Africans pamoja na Tanzania Prisons kwenye michezo 9 ambayo wamekutana, Young Africans imefanikiwa kuweza kuibuka ushindi mara 7 huku ikiweza kupoteza mchezo mmoja tu na ikitoka sare mchezo mmoja, huku akiwa na magoli 16 ya kufunga, alafu akiwa wameruhusu nyavu zao kuweza kutikiswa mara 7 na Tanzania Prisons kwa kipindi cha miaka 5 hii, maana yake ni kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2020, yani msimu wa 15-16 mpaka msimu huu wa 19-20 ambako Young Africans inaenda kukutana na Tanzania Prisons. Hizo ni takwimu kwenye michezo ya ligi kuu tu ambayo wamecheza na Tanzania Prisons kwa miaka 5, na nimekueleza michezo 9, ushindi mara 7, sare mara 1 na wakipoteza mchezo mmoja, na ushindi ni asilimia 80 ya mechi zao zote ambazo wamecheza dhidi ya Tanzania Prisons, wameweza kufanikiwa kuibuka na matokeo hayo. Antonio Nugaz, ofisa wa uhamasishaji wa kikosi cha Young Africans, tulitamani kuweza kufahamu pia, lakini pia wewe uweze kujua hali ya kikosi ikoje na kama je kuna majeruhi ama ni kina nani ambao wataukosa mchezo siku hii ya leo. Moja kwa moja sikiliza hapa mahojiano kati ya Nugaz na Voice Kitaa TV ambavyo alikuwa tukizungumza akieleza kwa undani zaidi. Nugaz, labda waambie wananchi mmejipangaje na mnaendeleaje kuelekea kuweza kuwakabili Tanzania Prisons kwenye mchezo wenu siku hii ya leo?
Tunaendelea vizuri, maandalizi yamekaa vizuri. Tunachokisubiria ni muda tu kuweza kupambana na Tanzania Prisons kwenye mchezo wetu hapa hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Taifa, saa 1 kamili za usiku saa za Afrika Mashariki.
Nugaz, mmejipangaje na unahakikishaje wananchi, labda pengine kama wana mashaka mchezo wa mwisho ambao umecheza kwa maana dhidi ya Mbeya City mlilazimisha sare. Je, kipi ambacho tunaenda kukiona? Labda watoe shaka wananchi, mmejipangaje nyie?
Tumejizatiti na kama ambavyo tulijizatiti mechi mbili tulizokutana nao Tanzania Prisons wakapasuka zote mbili, basi wajiandae pia kuona mchezo ukiwa mzuri na mgumu zaidi kuliko mechi nyingine zilizopita kwao wao, kwa sababu we are here to compete na hatupo ya ujanja ujanja, ila tupo kwa ajili ya mapambano ya dhati kabisa.
Sawa, labda utueleze timu imefanya mazoezi na vijana wamejiandaa vyema, pengine labda kuna majeruhi ama kina nani ambao wataukosa mchezo?
Kuna majeruhi, lakini kwa mfumo wa mwalimu wa Luke Emaus, Royd Burden pamoja na Boniface Mkwasa Master, kuna utaalamu wa namna ambavyo wanachagua wale wachezaji 22 ambao wanaingia kempu na hatimaye kupatikana wachezaji 18 ambao wataingia kuweza kupambana kwenye mchezo. Kwa hiyo kwetu sisi ngai ngai, kwetu sisi kweupe, kwetu sisi kuzuri kwa ajili ya mapambano na maandalizi yako vizuri. Na wakati wanaendelea na mazoezi, nilimuuliza Luke Emaus kwamba nini changamoto, akasema changamoto nimeshaiona ni namna ya magoli kuto kuingia kwa wingi na namna ambavyo nafasi zile zinazotengenezwa mtu kuto kuwa produce, lakini huo ni uwezo wa mchezaji husika. Kwa hiyo wataendelea kuweka hilo jambo kama ambavyo inatakiwa kuwa kwa Young Africans.
Nugaz, kikao cha kamati na uendeshaji wa ligi kiliketi na ripoti ambayo Ilitolewa na sekretarieti hiyo ni kwamba mnatakiwa kuweza kufikishwa kwenye kamati ya nidhamu, wewe pamoja na kocha Luki ML, majina yenu ambayo yameonekana kuweza kutajwa kwenye ripoti hii baada ya kamati kuweza kuketi na kuweza kutoa maamuzi. Pengine labda utuambie wewe kwa upande wako na alizungumziaje kuhusiana na hili, ama una kipi cha kuweza kutuambia baada ya jina lako kuweza kutajwa wewe pamoja na kocha Luki ML?
Inshallah kheri, acha kipelekwe na maamuzi yatatoka, na inshallah tutakwenda. Hakuna kupinga na wala hakuna kona kona hapo, ni kiasi cha kuitwa unaitikia wito, na muungwana akiitwa huitikia wito, ndio.
Kwa hiyo Nugaz, wewe ukiwa ofisa uhamasishaji, tuhuma hizi umezikubali au umezipokeaje wewe pamoja na kocha, lakini hasa kwa upande wako?
Wasome vizuri, tutakwenda kusoma vizuri lile andiko lilivyoandika. Manake is very technical lile andiko, na mtu ambaye anayepitia juu juu anaweza kaona kama nimekosea, lakini ni very technical kwa sababu nimewaomba mamlaka, natoa wito kwa mamlaka husika kuingilia kati katika hili na kuleta haki na usawa na mustakabali wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo acha tuende tukasikilize na wao kwa upande wao wamefasiri vipi. Wape salamu.
Na salamu wamezipata wote ambao wanahusika ama wanatazamiwa kuweza kuzipata. Na ofisa wa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans Antonio Nugaz ambaye ameweka wazi kuhusiana na baadhi ya masuala kwenye kikosi chao cha Young Africans, lakini pia mambo tofauti tofauti kadha wa kadha ambayo imeweza kusikika hapo, si mambo ya kurudia tena ama sio mambo ya kuzungumza. Haya, kwa upande sasa wa Charles Boniface Mkwasa, master kocha msaidizi wa kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na yeye ana jambo zuri la kuweza kuwaeleza wananchi na namna ambavyo pia kikosi wameweza kukiandaa, kwa sababu Nugaz yeye anapewa ripoti na kama alikuwa yuko mazoezini basi aliweza kuona, lakini mwalimu sasa yeye anazungumza kitechnical zaidi, kwa maana kiufundi zaidi kuelekea kwenye mchezo wenyewe, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Kikosi kwa jumla kiko vizuri kwa 99%. Karibu wachezaji wote waliocheza juzi wametoka salama, except wachezaji wawili watatu ambao tumekuwa na taarifa ya kwamba wana hali kama homa, lakini bado wamepewa katika awamu nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na namna ambavyo tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Pia ni kurekebisha tu line ya ushambuliaji, kwa sababu sio kama nafasi hatuzipati, hatuzitengenezi. Tunazitengeneza nafasi nyingi, na kama tungekuwa na utulivu nadhani tungekuwa tunafunga magoli 5 hata 6 kila mechi. Tuna bahati mbaya kwamba tunakosa utulivu katika eneo la kuscore. Wakati mwingine tunatumia poor technique, wakati mwingine tunakuwa tunapapara zaidi, lakini kwa ujumla ni kwamba tumefanyia mazoezi na naamini kwamba kama itapatikana nafasi nadhani watazitumia vizuri.
Aha, kipute kinapigwa Taifa saa 1 za usiku. Wenyeji ni Young Africans ambao wanaingia mchezoni wakiwa na kumbukumbu kwenye mchezo uliopita, kwa maana walivyokutana na Tanzania Prisons mchezo wa mwisho, jelajela waliweza kulala na viatu kwa bao 1-0, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Samora pale mjini Iringa. Na Yanga pia wanaingia mchezoni wakiwa na kumbukumbu ya kuweza kutoa sare, kwa maana mchezo wa mwisho dhidi ya Mbeya City ambao walilazimisha sare ya bao 1-1. Yote hiyo ni kuelekea kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu huu wa 19-20 na ambavyo ameeleza pia maelezo ya Charles Boniface Mkwasa master, kocha msaidizi amezungumza kiufundi zaidi kuhusiana na namna ambavyo wameweza kuandaa kikosi ama kwa namna ambavyo wachezaji wameweza kuandaliwa licha ya kuwepo kwa baadhi ya mapungufu ikiwemo katika safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho ambacho inaonekana kuwa butu kidogo na kushindwa kuweza kufunga mabao mengi kwenye michezo ambayo wanakuwa wanaicheza. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanalifanyia kazi na waweza kuweza kulirekebisha ili kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaenda sawa ama wanaweza kaenda vizuri kwenye kila mchezo ambao wanaocheza, lakini pia umakini unahitajika zaidi ama ambao wanaongeza hasa kwenye safu yao ya ulinzi ambayo kidogo kuna wakati pia Inaonekana kuchezwa kutokuelewana ama wamekuwa hawana chemistry nzuri, kwa maana ya wachezaji kutoka wa nyuma kule, na kuweza kupelekea timu hiyo kushindwa kupata matokeo ya ushindi licha ya umakini mkubwa ambao wameufanya Young Africans. Hawajaruhusu mabao mengi kwa wakati huu, lakini mwanzoni msimu ulivyoanza walianza vibaya kwa kuweza kuruhusu mabao katika kila mchezo waliruhusu bao mpaka ilifikia idadi ya mabao 15 ambayo walikuwa wameruhusu wakati walivyokuwa wamecheza michezo 15 na mabao 15 walikuwa wameyaruhusu. Maanake ni kwamba ilipigwa hapo kwa wastani kila mchezo Young Africans alikuwa akipoteza bao moja na kila mchezo alikuwa akipata pointi ama akipata alama. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo pengine wanavirekebisha ama tayari vimeshaanza kuweza kurekebishwa. Tunaona kwamba idadi ya magoli inapungua licha ya sare ya mwisho ambayo waliipata dhidi ya Mbeya City, lakini leo tutarajie ama tunategemea kuweza kuona mchezo ambao utakuwa na utofauti ukilinganisha na michezo ambayo imeshakwisha kupita ama michezo mingine ambayo wamekwisha kuicheza chini ya kocha Luki ML. Je, kutakuwa na mabadiliko gani ama ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya hasa kimbinu ambako kunaonekana kuna tatizo hilo na kushindwa kuweza kufunga mabao ambayo yataisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini nyota kadhaa ambao wamekwisha kurejea kikosini ama wapo kwenye kikosi, akiwemo Tarik Seif Kiakala ambaye amerejea na mchezo uliopita tuliweza kumshuhudia akiingia kuchukua nafasi ya David Molinga Falcao dakika za kipindi cha pili, lakini hakuonekana kuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo pengine inawezekana kwa sababu ya majeraha ambayo yalikuwa yakimsumbua na yeye kuweza kukaa nje kidogo kwa mawiki hivi kadhaa ama masiku kadhaa ambayo alikosekana kwenye kikosi. Kwa hiyo nafikiri leo tutarajie kuweza kuona kitu kingine cha tofauti kutoka kwa washambuliaji kama David Molinga, lakini pia pamoja na Bernard Morrison, lakini Ditram Nchimbi kwa pamoja, hata Tarik Seif Kiakala kama mwalimu ataanza naye ama kama mwalimu ataamua kuweza kumpanga kwenye kikosi cha siku hii ya leo, basi tutegemee kuweza kuona vitu hivyo ambavyo anaweza kuvifanya vya zaidi ama vitu vya tofauti ambavyo tutavishuhudia mchezoni. Na mimi nitahakikisha kwamba nakupa ripoti za kile ambacho kilikuwa kinaendelea kabla ya mchezo, lakini pia baada ya mchezo kuweza kumalizika. Cha msingi na kikubwa, baki karibu kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziendelee kukufikia. Basi nikukumbushe ujiunge tu kwa ku subscribe, na baada ya hapo utakuwa tayari upo kwenye familia na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na kuachia nafasi pia ya kuweza kuniandikia maoni yako, una mtazamo gani juu ya hili na kuelekea mchezo wa siku hii ya leo majira ya saa 1 za usiku hapa katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Tukutane tena wakati mwingine kupitia Voice Kitaa TV.